فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inaruhusika kujinunulia na kujiwekea sanda yangu mimi mwenyewe? Aljawab, hadha laysa min da'abi as-salihin shirau alkafan linafsihi wa tajhizuhu lahu, hadha lam yu'thar fima na'lamu min akhlaqi as-salihin, wa qad yajurru dhalika naw'an ma ila ma la yuhmadu al-insanu bihi. Jawabu ni kwamba kufanya hivyo, kununua sanda, kujinunulia sanda mwenyewe mtu kabla ya kufa kwake, maana yake akaiweka tayari ili akifa azikwe nayo, hili si jambo ambalo lilikuwepo katika watu wema, katika yaliyosimuliwa na kunukuliwa, katika ambayo tunafahamu kwamba hakuna nukuu sahihi ambazo zimekuja kwamba watu wema walikuwa wanajinunulia sanda zao mapema kabla ya kufa, kwamba akifa azikwe nayo. Ijapokuwa taban kujiandaa na umauti, taban kila mmoja anafanya juhudi kutafuta amali njema ili aweze kuondoka katika dunia hii kwa hatima njema, lakini hilo si katika jambo la sunna wala lilopendekezwa kufanya hivyo, na pia kwa sababu hakuna dalili ya kuharamishwa, kwa hivyo inabakia hukumu ya kuhalalika. Lakini je, ni bora kufanya hivyo au la? Jawabu ni kwamba si bora kufanya hivyo, kwa sababu ndani ya haki za mayit, min jumlati huquqi almayiti tajhizuhu, katika miongoni mwa haki za maiti ni kumwandaa, kwa maana min jumlati malihi yustakhraju minhu ma yaqumu maqama hadhihi alkhidmati idha tuwfiya au idha tawaffahu Allah. Kwa maana hiyo, katika jumla ya mali yake itatolewa fungu maalum na ni haki yake kisheria, itatolewa mule kwa ajili ya kufanyiwa maandalizi yake. Kwa hivyo haki hiyo imeshawekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atapofariki basi katika jumla atakachokiacha kutakuwa kuna sehemu ya haki hiyo ya kuandaliwa, maana yake mambo yote yanayohusu kuzikwa kwake, kuanzia kukoshwa, ikiwa kunahitaji gharama, ikiwa sanda na sehemu ya kusitiriwa vile vile, kwa maana sehemu ya kuzikwa. Kwa hivyo hakuna haja binadamu kununua sanda yake mwenyewe, bal rubbama shirau al-kafani li nafsihi qad yajurru ila ar-riya, li'annahu qad yadullu dhalika ala annahu musta'idun bil maut litaqwahu wa likawnihi aqraba ila Allahi wa la yakhafu al-mauta, qad yajurru dhalika ila irtikabi ma yajurruhu ila ithm. Inawezekana kufanya hivyo kukapelekea kumtia katika dhambi kwa kujiona kwamba yeye amejiandaa vizuri, hana hofu na mauti na mfano wa hayo, au yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko watu wengine. Inazopelekea kumvuta katika kufanya lililokuwa linamtia katika dhambi. Kwa hivyo aula ni kutonunua wala kuandaa mambo hayo wala kujichimbia kaburi mapema, bali asubiri ambapo atapofariki ndipo ambapo wakati ule patafanyika hayo katika jumla ya mali alizoziacha mwenyewe. Wallahu ta'ala alam.